Matukio ya miili ya watu wawili kukutwa ikiwa imetelekezwa katika maeneo mawili tofauti tofauti, mtaa wa Chinyika, kata ya Mkonze, mkoani Dodoma, yameacha simanzi isiyopimika kwa watu wa maeneo hayo. Tukio la kwanza ni mwili wa dada mwenye umri wa miaka 35 aitwaye Alice Yaredi. Mwili wake kukutwa umetelekezwa mlangoni nje ya nyumba yao alfajiri ya leo Julai 22, 2024, huku ukiwa hauna jeraha la aina yote. Mwenyekiti wa mtaa wa Chinyika Alois Athanas amesema dada huyo mwenye watoto wanne hakuwa akiishi kwa kutulia nyumbani na badala yake amekuwa ni mtu wa kuondoka ondoka na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine bila kutoa taarifa. Kwa upande wao, ndugu wa marehemu wameeleza kushtushwa na tukio hilo ambalo limezua hofu kwa upande wao, kwani mpaka sasa hawafahamu kipi chanzo cha kifo chake, huku ikiwa ni takriban muda wa wiki 3 hakuwahi kuonekana nyumbani kwake na hata mawasiliano ya simu alikuwa akiwasiliana na majirani wa pembeni ambao ni marafiki zao.
Mimi naitwa Alois Atanasi Masukwi, ni mkazi wa mtaa Chinyika na ni mzaliwa wa hapa hapa Chinyika. Nimekulia hapa hapa mpaka nimezeekea hapa hapa. Alice marehemu amezaliwa hapa hapa, amekulia hapa hapa, amesoma shule hii hapa hapa, ni mkazi tu hapa hapa mpaka amefanikiwa kupata watoto wanne akiwa hapa hapa tuna wazazi wake. Ila sasa kwa kipindi tu hiki hapa ambacho sio cha muda mrefu sana, huyu mtoto akawa tu ana maisha mengine kama ya kutokukalika hapa nyumbani. Leo anakuwa anakaa huku, kesho anaenda kaa sehemu zingine bila taarifa yoyote ndugu zake hapa kujua. Kipindi cha nyuma hapa aliondokaga na rafiki yake Mwache, wakaenda hapo kijiji cha tatu hapo panaitwa Zuzu. Wakaenda huko, walikuwa wameolewa huko, wakakaa kule siku kadhaa, baadaye wakaja wakarudi wote. Wamekuja hapa nyumbani, mama yake akamwambia, wewe Alice, hebu kitu gani wewe, nyumba hiyo hapo nimekujengea, kwa nini unazunguka zunguka sana? Hebu kaa hapa uangalie watoto. Akamchukua akaenda naye sokoni kufanya biashara ya nyanya. Mama yake anafanya biashara ya nyanya, ni mfanya biashara mzuri sana wa nyanya sokoni. Wakaenda naye kule Majengo, akawa wanafanya biashara wote. Wamefanya biashara muda sio mwingi, amekuja tena amemtoroka mama yake. Alivyomtoroka mama yake, mama yake akawa hajui sasa binti wake sasa hivi amtafutie wapi na ameenda wapi. Amekaa takribani kama wiki 3 hivi mama yake, yani bila kuelewa. Ila yule rafiki yake aliyokuwa anakaa naye kule Zuzu, wakawa wamerudi wote pamoja, ndo ana mawasiliano naye makubwa. Anamtumia hela, anamuita mtoto wake au mtoto wa marehemu, anampa hela, anamtumia hela, yani mawasiliano wanakuwa wanawasiliana tu wenyewe wawili bila ndugu zake hapa nyumbani wowote wale kujua, hadi mama yake. Sasa leo asubuhi mimi nilikuwa nimelala tu nyumbani. Saa 12 nikapigiwa simu na askari kata. Akaniambia, mzee njoo hapa, kuna tukio hapa limetokea hapa kwa mzee Yaredi hapa. Vipi? Akaniambia kuna mtoto wake wamemwokota hapa mlangoni hapa amekufa. Nikaogopa. Ikabidi niamke mimi haraka haraka nikaja mpaka hapa. Nikamkuta polisi kata. Kweli nikamkuta marehemu kalala hapa mlangoni hapa. Wamemfunika shuka. Nikamuuliza askari, vipi amepigwa? Akasema hajapigwa, hana jeraha la aina yoyote. Basi taratibu zikaanza, polisi wakaja wakamfunua kweli, tukamwangalia, hana jeraha la aina yoyote, lakini amekufa. Hatuelewi sasa huko alikokuwa anakaa, sijui alikuwa anakaa wapi, ndio amemuua huko, aidha alikuwa anaumwa. Yani hatuelewi, mimi na nyinyi hatuelewi kilichomkuta huyu marehemu mpaka tunamkuta amekufa hapa mlangoni.
Mimi naitwa Karen Yaredi Mjina. Huyo aliyefariki ni mtoto wangu. Mtoto wangu amemaliza kama wiki 3 na nusu. Hii hapa ilivyokuwa inaenda ingekuwa ya ngapi? Ya nne. Alipokuwa nilikuwa sifahamu. Hasa leo asubuhi, kwanza nani huyu mtoto alikuwa anapewa hela na majirani, rafiki yake wa huyu marehemu ndio anatumiwa hela.
Huko kwa anamuita mtoto anaenda kuchukua. Huyo mtoto anaitwa Lauma, mtoto wa marehemu. Tulikuwa ameniachia mimi katika wiki hizo 3.5, lakini nilikuwa situmii mimi hela na simu ninayo. Alikuwa akatuficha kabisa, kwa sababu nilikuwa namkataza asitembee kokote kule. Kwa nini aache nyumba aende sehemu zozote? Basi wakati nilipokuwa nasema hivyo, kaona ni vizuri, sio vizuri aende kuna nini na simu zetu za hapa majirani, akakata kabisa, tukawa hatuna nani mawasiliano. Basi jana leo usiku kama saa 11 mjukuu wangu anafanyaga biashara sokoni, anaenda kununua vitu, ana kibanda chake kile pale. Hasa kudamka, anamkuta yuko nje ya nyumba pale mlangoni kwa mtoto wake, mtoto wa dada yake anakaa pale. Akasema hivi, mama, mama, naita mama mdogo haitiki, yuko hapa kalala kwangu, tena hana hata nguo, ana gauni tu, lakini hana nguo yoyote, naita haitiki. Nikainuka nikamfuata pale, kumfuata pale nikaenda, nilimuita kuitika, nikasema ene ana namba zake za nani, za mwenyekiti, ngoja tumuite huyo mdogo wake wa kiume, ana namba zake za nani, za mwenyekiti, tumpigie. Ene akaja. Alipokuja hakuogopa, akaenda kumshika mkono akamtingisha, kakuta kakakamaa kweli, kakakamaa. Nikasema huyu amekufa, amekufa huyu. Basi ndo tukaanza kupiga nini, mimi nikachanganyikiwa pale, nikaanza kupiga lwangi moja kwa moja mpaka saa hizi ndo yale yale hayo ndo niliyaona ya leo. Alikuwa na hali tu nzuri, macho tu ndo yalikuwa yanatoka kidogo. Mimi kumwangalia sikumwangalia mwili mzima, iliyobaki nilimwangalia tu hapa kwenye kichwa, nikamwangalia na nini na miguu. Na gauni ilikuwa ime nani kidogo, nilimchungulia labda niseme labda huko labda kana labda damu zinatoka, sikuziona. Msiba umeniumiza vibaya sana mwanangu. Huyo muache ndio kabisa. Kwa nini hakuniambia kama mtoto wake anaumwa? Sisi simu zetu katufungia, wanawasiliana na huyo mwenye nyumba. Na hiyo jioni alimuita mwenye mtoto wa marehemu pale, alimuita kasema njoo muongee, lakini hawakuongea na nani, hawakuongea na yule mama yake, waliongea na yule wa kiume. Lakini mimi kwa alisema niliongea na huyo baba. Huyo mtoto kama ndo anamjua ndo mja hapa aanze kumtaja huyo mwanaume. Siji kafanya nini, kwa sababu sisi tumekuta tu mzigo umewekwa. Hatuna uchunguzi zaidi, nyie ndo mtakupata uchunguzi zaidi. Hasa ndo katoroka kaenda huko.
Kaenda wapi?
Huko kwa wanaume huko Nchuka walisema. Huyu mtoto ndo alikuwa anaeleza na sisi tulikuwa hatufahamu, ndo tumefahamu sasa hivi walivyokuwa wamemuita kule. Anaongea.
Nilikuwa nimelala ile saa 11 asubuhi, nikasikia nje watu wanaongea ongea, ambaye ni mtoto wangu mwenye nyumba ile pale ya slope, mtoto wa dada yangu. Akaa kumbe ameshaamka asubuhi ili aende akachukue vitu vya gengeni. Kufungua mlango akamkuta mama mdogo wake ambao huyo mimi nimemwachia huyo marehemu. Kalala nje, akaanza kumuita mama mdogo, mama mdogo, mbona umelala peke yako nje? Hata hamjibu. Akabidi mimi naamkaga asubuhi naendaga kuuza zabibu kuanzia saa 9. Sasa alijua mimi nimeotoka, kumbe leo mimi nilikuwa siendi. Akabidi aje huku kuita kwa mama. Mama, njoni muangalie mama mdogo kalala hapa nje. Namuita haitiki. Na kakangu naye alikuwa ndani, wamekaa huko wote wamelala. Akasema kalalaje? Akasema kalala tu hana hata nguo, ila yupo hapa nje kalala karibu na mlango wangu. Njoni muone, mimi nimeita hata haitiki.
Ndio nikabidi na mimi niamke, wakati wameanza kuongea nikaamka. Kuamka kweli tukaenda mpaka pale kwake alipokuwa kalala. Tunamuita haitiki, tukamuita kaka yetu mwingine yuko kule amenalaga nyumba ile pale jirani. Akaja kuja akamshika, akawa anamuita dada dada, hata haitiki, dada haitiki. Ndio tukaanza kupiga luwangi, watu wakaja kuja, ndo wakaanza kumwangalia, wakasema huyu keshakufa. Sababu wanafunzi walipofungua shule kulikuwa na watoto wake wawili wanakaa Mpwapwa. Walivyoondoka ile siku, alikaa hapa kama siku mbili tu akaondoka na yeye.
Hakusema anaelekea wapi, na nyie hamkumtafuta.
Hakusema yani huyu yani tu inakuwaga tu anaondoka anaenda huko, akikaa akiona amechoka tena anarudi, kwa sababu wale watoto wawili wanakuwaga kwa baba yake. Huyu mmoja dada yangu wa michezo anakuwaga naye, huyu mwingine kidogo cha nne kinakuwaga hapa nyumbani. Kwa hiyo tu akiondokaga anamwachaga yule mtoto, tunakuwa sisi hatumfuatilii. Ila akikaa siku ngapi anaanza kupiga simu. Sasa awamu hii hakupiga simu, akawa anapiga nasikia kwa jirani, ila mimi sina uhakika. Nilivyosikia mama anasema alikuwa anamtumia jirani hela, ndo alikuwa anawasiliana naye. Mimi ningekuwa nampigia namba yake nilikuwa naye, nikapoteza simu. Simu hii nimenunua jana. Nikarudisha ile line, ila jinsi ya kunipigia simu hata mimi labda ndio maana alishindwa, nilikuwa sina simu. Tulimkuta tukalala nje kafariki. Yaani tukalala, kumwamsha ndo kama hivyo haitiki lakini tu alikuwa na sketi yake na jaketi kavaa, zile ndala zake walikuwa wamemwekea kichwani, basi wakamweka.
Naitwa Mwacheni Anita Matonya Ndee. Alesi ni rafiki yangu. Kama hiyo siku hiyo mimi nilikuwa saluni, akapita siku hiyo akawa anaelekea upande wa huko kama ana haraka. Nikasema wewe, alikuwa yeye hanioni. Unaenda wapi? Akasema kuna sehemu naenda. Kwani wewe una simu? Maana mimi nikuja hapa tarehe 1 mwezi wa 7. Nikasema nipe hebu wewe namba yako nitakucheki. Alionekana kama kuna sehemu anaenda. Kwa hiyo alivyoenda hivyo baadaye hajanicheki. Siku ya pili ndo akaja kunipigia, uko wapi? Niko nyumbani. Akasema nataka nikutumie hela hapo mpe mwanangu, akirudi shule ili asiteseke, labda aanze kuhangaika atanunua chipsi. Nikasema sawa, akanitumia 5,000. Alivyonitumia ndo mwanae akaja nikampa. Kuna baada ya siku tena nikakaa, kuna siku akanipigia, bwana wewe shoga yangu urudi vipi? Akasema mimi mwenzetu hapa niko wapi? Sokoni, niko sokoni eh. Sasa una mishe gani mbona hurudi unakaa? Akasema nipo tu mimi mbona nauza nyanya, baadaye nafanyaje nakuja. Ndio hivyo kaishia hapo. Baada ya siku ngapi kitoto kinakuja, mama akakutumia hela. Akasema hamna, mama akatumia hela. Nikaa napiga simu haipatikani. Piga simu haipatikani. Mpaka jana kaja, mamangu mmeongea naye? Nikasema hamna, simu yake haipatikani. Ndio hivyo. Hiyo ya kuumwa sio jana, waliongea sio jana.
Mm. Mm.
Hiyo siku wakati amemtumia hela ndo amerudi shule, amerudi nikapiga. Huyu Lama nataka muongee naye sio jana.
Mm.
Ndo akaongea naye akamwambia nakutumia, akasema hiyo hela nitakutumia umpe huyo dogo, ndo alikuwa kasharudi shule, sio jana.
Jana au amkuongea naye?
Sio jana.
We mara ya mwisho kuongea naye ni lini?
Hiyo siku hiyo ndo walivyomtumia hela ya mwisho mwana, maana siku ya kwanza mimi alinitumia 5,000. Siku ya pili alinitumia 6,000, nikatoa 5,000.
Mm.
Ndio hiyo aliongea naye akasema naumwa mwanangu, akasema sasa mama, mbona unanidanganya? Anasema unakuja huji. Akasema nitakuja. Hajaniambia. Mimi nikawa namwambia mpaka nikasema kama kuna madimu mnatonya niweze kuongea tu hivyo. Akasema shogangu mimi nipo, mimi tu nauza nyanya. Ila ndio hivyo ukimwambia baadaye nakuja. Mpaka mwanae akisema mama akasema baadaye nakuja, sijui kweli. Ndio hivyo siku hiyo wakati anasema ameongea na mwanae siku ya mwisho ambaye alinitumia 6,000, mtoto karudi akaja, mama hajakutumia hela. Ndio nikamwambia subiri nimpigie, nilikuwa na vocha. Ndio akaongea naye akasema nakutumia sasa hivi. Ndio hiyo siku ameongea naye. Miaka mingi, maana yeye kazaliwa hapa nyumba hii na si kwetu hapa. Samani tu si wakati bado wadogo. Mimi huko nilipoolewa na yeye aliendaga huko, ila ndo akarudi huko huko nilipo mimi. Ambaye sasa hivi nakaa. Kwa mfano kama mimi nimeumia sana. Maana nikawa nampigia kama hivyo siku hiyo nimeongea uko wapi? Alisema mimi nipo tu, nipo hapa Majengo nauza nyanya. Sasa upo mbona hujarudi? Upo wapi? Kwa hiyo kwa mimi nilivyomwona hivyo mkubwa sijauliza sana, nikaamua tu kupoteza, maana unaweza kusema ulikuwa wapi? Ndio hivyo mpaka sasa hivi ndo anakuja mwili wake wanamleta. Nimeumia sana maana sikuwahi kutegemea kama nitaona kitu kama hichi. Yaani nimeumia sana maana ni maajabu. Kama hivyo tuliongea naye ndo kama hivyo mwanae kila siku mama katuma hela akija.
Ndio nikaa napiga simu yake haipatikani. Akasema mama yako sijui ana shida gani mpaka jana simu haipatikani. Ndio hivyo. Sijui ndio hivyo tatizo nini. Bange niambia hata angesema niko wapi. Ndio hivyo.
Naitwa Lamp Maisa Selemani. Mimi hapa nilikuwa jana usiku nimelala. Niliona walikuwa tu wanapiga kelele, nilivyoenda nikamkuta mama. Mama alikuwa ameenda Mtiuka.
Kufanya nini?
Mimi sijui, aliniambia tu nenda kalale, nakuja tena. Ondoka kwa muda mrefu.
Ili hapa kama ni tukio la pili, kwa sababu yani jana tu kama jana tulipata tukio lingine tena na la ajabu la kikatili. Kuna mdada mmoja amemuua, sijui amemuua wapi, maskini ya Mungu. Wamemuua wakachukua nani turubai lile la godoro la mle ndani lile, wakamuweka mle, wakachukua maboksi wakamfunga na mipira hii ya kuendeshea bodaboda hii ya kufungia mizigo kwenye bodaboda. Wakachukua tena mfuko ule wa roba lile la kuhifadhia mahindi lile debe saba lile, wakachomeka mle. Walivyochomeka mle tena wakafunga. Yaani wamefunga kama vile mtu katoka kununua mitumba Dar es Salaam. Wakaja wakatupa kuna kichaka fulani ngambo ya mto kidogo. Sasa jana saa 10 mzee mmoja kweli alitoka kuchunga ng'ombe zake porini huko. Kachunga ng'ombe zake kapitisha pale kwenye nani korongoni pale, wale ng'ombe wanywe maji. Kupandisha kidogo kaenda kukutana na ule mzigo. Ule mzigo alivyoangalia yule mzee akajua hapa na mimi leo nimefanikiwa. Humu kuna mali fulani tu humu, lazima na mimi leo tu nimepata. Akamuita mwenzake, bwana njoo tusaidiane, huku kuna mzigo huu hapa, hebu tufungue tuangalie ndani kuna nini. Wakafungua kidogo. Walivyofungua, kumbe kule wakati wanafungua ndio wanafungua kwenye miguu. Waliofungua kidogo wakakuta nyayo za binti, wakakutana na nyayo za binti. Sasa wote pale wakakanganyikiwa, wakaanza kupiga makelele. Ndio tukaenda pale tukaita jeshi la polisi. Jeshi la polisi likaja, lilipokuja likautoa ule mwili, wakachana sasa yale maturubai yote. Kweli yule mtu alifanya kazi kubwa sana, alifanya kazi kubwa ya kufunga ule mwili, na sijui huyu mtu ni wa wapi. Polisi pale wakasema, jamani, wote pigeni foleni, wanaume kwa wanawake, njoni tusaidiane kuutambua huu mwili. Tukapiga foleni pale tukaangalia, lakini hakuna hata mwananchi hata mmoja wa mtaa wa Chinyika ambaye alimtambua ile marehemu. Kwa hiyo matukio haya, yani mimi kama mimi kiongozi wa hapa mtaani na ni mzaliwa wa hapa hapa, nasikitika sana.